Anasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tambua kwamba katika wokovu kuna taabu, kuna shida, kuna dhiki ambazo zinatupata, na baada ya kutupata tunapostahimili Yesu anatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyeokoka kweli ameokoka, na kweli mbingu nazo zinamuitikia kwamba huyu mtu ameokoka. Usipitie katika dhiki, usipitie katika shida. Huyo mtu hajaokoka kama anakuwa hajapitia kwenye shida. Zamani walikuwa wanadanganya watu, wanasema kwa Yesu ni tambarare, hakuna milima, hakuna sijui kitu gani, hakuna miba na michongoma. Wakati neno la Mungu linasema kuna miba na michongoma. Yesu mwenyewe alitangulia kutuambia na alitangulia kuyapitia hayo. Na watumishi wote wa Mungu wa kweli ambao tunawasoma humu au hatuwasomi humu au ambao umewasikia huku duniani, wamepita katika miba na michongoma. Kuna milima na mabonde, kuna dhiki, kuna kuuawa mchana kutwa, kuna kuwaziwa mambo mabaya. Lakini maadamu Mungu anakujua, unapita. Linakuja lingine na zaidi ya lile lingine lililopita jana, lakini unavuka. Yeye anatuvuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ushiriki hiyo taabu. Kama ukikimbia taabu, huwezi kuwa askari mwema wa Kristo, huwezi kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huu ushiriki taabu pamoja na yeye, kwa sababu hapo ndipo utakuwa askari mwema wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila kushiriki taabu hujawa Mkristo. Yesu alitangulia kutuambia akisema duniani mnayo dhiki. Alikuwa anawaambia akina nani? Sisi. Bwana Yesu asifiwe. Au utasema tulikuwepo? Alikuwa anatuambia sisi. Alikuwa anawaambia wale wanafunzi mitume wake ambao ndio waliotuwezesha tukapata injili huku na sisi tukaokoka. Kwa hiyo alikuwa anatuambia sisi. Kwa hiyo dhiki ipo, shida zipo, matusi yatakuwepo na mapigo pia yatakuwepo. Na wengine watapigwa mijeredi mpaka damu zitatoka. Hapo ndicho kitambulisho cha kuonyesha wewe ni Mkristo. Lakini wewe Mkristo una lele mama kama walivyokuwa huko kwa dini mpaka wameingia kwenye wokovu, ni kama hivyo, ni raha mstarehe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna apigae vita akajitia katika shughuli za dunia. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tambua kwamba mimi niko vitani, tuko vitani humo duniani humo tunamoishi. Katika ulimwengu wa roho tuna vita vikali sana. Kwa hiyo hiyo vita lazima ustahimili hiyo vita, lazima ustahimili hayo majaribu, kwa sababu yupo anayetushindia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiogopa vita, ukiogopa kusumbuliwa, ukiogopa kutukanwa na kudharauliwa, huwezi kumfaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Kama wote sio wakulima, kama wote hamkuzaliwa kijijini, lakini tupo nadhani wengi ambao tulizaliwa huko vijijini. Kuna wakati kila mkoa una majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwetu wakati huu, kwa wale waliochelewa ndio maharage yanaanza kutoa majani mawili matatu. Kwa hiyo baada ya hapo maana yake mashamba yameandaliwa. Baada ya hapo kuna kupanda. Baada ya kupanda kuna kupalilia palizi la kwanza, kuna palizi la pili. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mkulima mvua jua ni lake. Wengine wanahama kabisa hadi mikoa mingine, anahama kabisa, anaihama nyumba, wanaenda kujenga Vile vishushungi vibanda vya kule mashambani. Anaishi kule. Analinda ndege mwingine, wanyama wa usiku, mpaka pale atakapofikia wakati wa kuvuna. Na kuvuna nako lazima awe macho, maana kuna wezi ambao wanakuja kuiba mazao yale. Wengine wanauawa huko mashambani. Kwa hiyo anasema huyo mkulima ndio lazima awe wa kwanza kupata fungu la nini? La matunda kwa ajili ya taabu yake aliyoipitia. Kwa hiyo na wewe na mimi unaposimama kwa ajili ya Yesu na kusimama katika zamu yako na kutii yale ambayo anakueleza na kukufundisha, basi wewe utakuwa wa kwanza kufanya nini? Utaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale utakaposema mimi siwezi, basi anatuambia mstari wa 8, anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama ininavyo injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi. Alikuwa anawaambia kuhusu Yesu alivyoteswa. Yesu alikosea nini? Hakuna alichokosea. Lakini akajitoa kwa ajili yetu dunia nzima. Sasa Paulo naye anapitia mule. Ameteswa mpaka akafungwa na mambo mengi aliyoyapitia anayoyataja kwenye kitabu cha Wakorinto. Ni kwa sababu gani? Ya Kristo. Kwa hiyo kama wewe hutaki masumbufu, hutaki kusumbuliwa, utakuwa miongoni mwa wale waitwao ni wengi. Unatakiwa uwe miongoni mwa wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule. Paulo alikuwa anasema kwa walikuwepo wateule pale aliyokuwa akiwahudumia. Anasema ili wao na wao wapate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Mstari wa 11 anasema na ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Ukifa kwa ajili ya Kristo, sio kwamba umeiba wakakupiga wakakuua, hiyo tena hicho ni kitu kingine. Lakini kama ni kwa ajili ya Kristo, anasema tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye anadumu kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Kwa hiyo mwana wa Mungu natakiwa uyajue hayo. Na nafahamu unayajua, lakini Mungu ameamua kukukumbusha jioni ya leo. Unatakiwa ujulikane kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mkristo. Dhiki na shida na adha unazozipitia, jua kwamba hizo zinanihusu mimi. Sema Bwana Yesu na yeye alipitia humo. Hata kama mtu anasema nakuwekea kisu shingoni, nasema Bwana wangu alipitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakikuua, unachokufa ni nini? Si mwili. Roho inaenda sehemu njema ambayo unaistahili. Lakini pale unapoona unafinywa kidogo, naona mimi basi wokovu basi. Kuna wengine wamepitia mle sana na zaidi ya hayo ambayo unaipitia wewe. Kwa hiyo natakiwa ujue kwamba mimi nimetengwa, mimi sio kama wale, mimi sio kama yule. Kuna wengine wanajiita Wakristo lakini ni Wakristo jina. Sasa wewe sio Mkristo jina. Wewe ni Mkristo yule ambaye kweli umemaanisha na unakwenda mbinguni. Unajua kwamba mimi hapa napita. Duniani sio pangu. Kama duniani sio pangu, naishi humu duniani, lazima tuishi humo. Ndio maana tulipookoka Yesu akutuua kusema basi msikae nao watu wakawa najisi. Ila alitukalisha ili tuweze kulitangaza jina lake na kulitukuza jina lake. Mungu anachosema ni kama Yesu aliweza kuidharau aibu ya msalaba, alidharau. Na hicho ni kielelezo kwetu. Alikuwa anatupa kielelezo kwamba itakuja magumu tena ambayo haijafikia huku kubaki kukaa uchi. Lakini mwanadamu inawezekana asistahimili. Mwingine, kuna mama mmoja alikuwa mume wake alikuwa ni hao madereva wanaoendesha magari makubwa.
Yule mwanaume alikuwa ni mlevi tena ni mzinzi. Tena uzinzi wake ukapitiliza na dharau ukapitiliza mno. Akawa anawaleta wale makahaba pale nyumbani kwa mke wake alipo. Anamwambia, wewe mbwa tupishe. Yule mama anapisha, anaenda kulala kwenye chumba cha watoto. Alafu anamwambia tuwekee maji ya kuoga, wakishamaliza shughuli zao asubuhi ndio wanaondoka hivi. Yule mama anapeleka maji bafuni. Wewe ungestahimili? Jamani, nyinyi walioko kwenye ndoa, mbona hampo nyote ni mabinti hamjaolewa? Anafanyaje? Mwingine anamchoma kisu. Ehe. Kwa sababu si ameingia nyumbani kwako, wewe ndio unajua silaha inakaa wapi. Lakini yule mama akawa anasema Bwana Yesu yaangalie haya. Anapeleka maji, anaoga, anamwachia hapo sio 1000, anamwambia wewe golikipa na kuachia nani kodi ya meza hapo. Yule mama anasema asante. Yule baba anaondoka. Baada ya siku kadhaa anakuja na mwingine, design nyingine. Sasa nikawa sasa sio alikuwa anawaambia kwamba ni huyu nayeishi naye ni dada yangu, sielewi. Lakini mwanamke mwenye akili timamu akisema ninakupeleka kwangu na mke, sidhani kama atakubali. Kwa hiyo yule mama akaishi katika maisha hayo. Ikafika wakati Mungu akasema sasa yatosha. Na wewe mwanangu umekuwa mvumilivu, umenifuata kweli mimi Yesu. Yule mwanaume akawa ameokoka. Akapita pale, yani kama alipita kama bahati mbaya, lakini ni Mungu alimpitisha pale. Akasema kila anapo yule mhubiri anasema watu wanaokwenda mbinguni hawako kama wewe. Anasema kidole naona kama kinanifuata mimi. Anajificha kwenye migongo ya watu wengine, anasema kidole kile kinamfuata yeye. Baadaye akasema mimi nitakufa. Kwa hiyo akawa yule mhubiri anasema wewe ukifa unaenda jehanamu. Hauna jinsi unavyomfanyia mke wako. Akasema nikimwangalia yule mimi simfahamu yule mtu. Lakini mbona ananiangalia mimi? Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa alimuelekeza hivi. Ikabidi yule baba ashuke kwenye gari lile. Kwanza alishuka kama kuja kuwakebei tu. Kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa anamshusha, sogea karibu. Baadaye yule baba akaokoka kwa machozi makubwa sana. Hatimaye akawa anasema jamani, mimi nimemkosea mke wangu. Akasema yote hayo, akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo jaribu kama hilo ungeweza kulistahimili wewe uliyeanza kuulizwa swali ukanyamaza? Ni jaribu ni gumu kwa wanandoa, ni gumu sana, si ndio? Yeye ni gumu, lakini yule mama mwenzenu alistahimili. Akasema iko siku Bwana Yesu utafanya muujiza hata kujua wewe ni nani. Kwa yule baba alikuweza kumjua yule Yesu ni nani. Kwa hiyo ile aibu aliishinda yule mama. Kwa hiyo kwa sababu Yesu alitangulia kushinda, anasema mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao. Anasema msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye unamfuata Yesu ili uitwe mteule ukashindwa kupitia katika mapingamizi kama hayo, ukashindwa kupitia katika dharau kama hizo. Lazima upitie ushinde, kwa sababu sio wewe, ni Mungu anakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hamjafanya vita kufanya nini? Hata kumwagika damu, hatujafanya vita ya kumwagika damu. Tuna vita tu ya kidogo kidogo. Si fulani amenitukana, si fulani amenikwaza. Akikukwaza na kuchuna ngozi sasa.
Unachunika ngozi. Lakini unasikia mtu anasema fulani amenikwaza siendi kanisani. Hauna akili timamu.